Kwangu leo imekuwa ni siku adhimu sana kuweza kukaa na wazee ili kuweza kuzungumza maneno mawili matatu, kwa sababu wazee ndio fununu ya vijana. Sisi tumetokea kwao na wao ndio suluhisho ya kwetu sisi. Na leo niko maeneo ya Tabata, wanakwambia ni Tabata Darajani, kata ya soko, mtaa, mpaka nataka kusema kata tena, mtaa wa Masoko, ambapo nimekuja kuongea nao na kupiga story nao mbili tatu, na ukiangalia hawa ni wazee wenye nchi yao, wanakwambia wananchi popote walipo nao wamo. Langu jina ni Sobra Mohamed. Endelea kufuatilia ili uweze kujua yapi tunaenda kuzungumza na wazee wetu. Shikamoo.
Marhaba, habari za leo?
Salama, sijui wewe.
Ah, salama tu. Habari za shughuli?
Salama, namshukuru Mungu. Mwananchi anazidi kuweza kutetemesha nchi.
Ndio.
Ukiangalia ni mechi chache ambazo amesalia nazo, lakini katika hizo mechi chache ambazo amesalia nazo ushindi ama kupoteza kwao si kikubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi kombe ni la kwao na ushindi ni wa kwao.
Ndio, ni kweli kabisa. Baki mechi mbili, mechi ya Prison na mechi ya Tabora. Kwa hiyo tunategemea kwamba tumalize mechi kwa salama bila kupoteza kulingana na ubora wa timu yetu.
Tukimzungumzia engineer ambaye kwa sasa ndo anaweza kuishikilia timu kama rais wa timu, na mengi ameweza kuyafanya, na misimu kama miwili ama mitatu ameweza kuishikilia timu ya wananchi, na matokeo tunaweza kuyashuhudia kama yalivyo. Ubora wake unadhani kwamba upo wapi, na unadhani kwamba madhaifu gani ambayo ameweza kuyaepuka nayo?
Matatizo yalikuwa yametokea madogo madogo, lakini kwa ujumla injinia kutokana na taaluma yake ya kimpira na weledi wa uongozi ameweza kutufikisha hapa tulipo, na bado tutaendelea kuwa naye na maendeleo yatakuja zaidi ya hapa tulipokuwepo.
Maendeleo ni mengi ambayo ameweza kusababisha, ukiangalia kwanza kutokana na upande wa benchi la ufundi mpaka kuja kwa upande wa wachezaji. Benchi la ufundi kuna wakati halikuwa vizuri, lakini kwa sasa limeweza kuweka uimara na hadi kuja kufikia katika upande wa kocha wenyewe mnamuita Master Gamondi. Hatimaye jana dakika 30 mmeweza kuinuka na kumpongeza kwa yote ambayo ameweza kuyafanya. Lengo la pongezi ni lipi haswa kwa Master Gamondi?
Lengo la pongezi ni kuhusu timu jinsi inavyocheza na mfumo uliopo ukiambatana na uongozi uliopo, uongozi ambao wenye weledi wa kuelewa na ni watu wa mpira na ni watu ambao wana weledi wa uongozi. Kwa hiyo mimi naona kwamba tunawapongeza kutokana na shughuli ambayo inaendelea mpaka hivi sasa, maendeleo ya timu na maendeleo ya klabu. Tunapiga hatua na tutafika kule tulikoahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ubaya zaidi ni kwamba kila kocha anayetoka nje na kuja Tanzania huwa wanasema kwamba ana madhaifu, kwa sababu ukiangalia kwa nini atoke nchi ambayo ina ujasiriamali nzuri na kuja kwa nchi ya Tanzania. Wengi walipokea vibaya Gamondi, hususan katika upande wa pili, nikizungumzia Simba Msimbazi. Alikuwa akisema kwamba mmempokea sawa, lakini huenda hata hapa matarajio yale ambayo mkiyategemea, kwa sababu mmeweza kumwacha Nabi ambayo alikuwa akiwapa Yanga furaha muda wote.
Kwa kweli hilo lilikuwepo, na katika kuwepo ni kwamba wamefeli kutokana na upinzani au ushabiki. Lakini ukweli ni kwamba kutokana na hali halisi ni kwamba Gamondi ni kocha mzuri na ni kocha ambayo mwenye utaalamu mkubwa kulingana na timu aliyokuwa nayo na uongozi uliopo madarakani. Kwa kweli hayo yalikuwa maneno ya upinzani, lakini ukweli unajionyesha na maendeleo yapo na yatakuwepo zaidi na zaidi.
Ukiweza kutazama kwamba wachezaji wa Young African licha ya kwamba wanaweza kukaa benchi kwa muda mrefu, lakini bado ujuzi wao na ubora wao uko pale pale. Tukiweza kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja kama Mkane. Mkane ana nusu kama nusu msimu ambapo alikuwa hakuweza kuingia uwanjani, lakini jana dakika chache ambazo ameweza kupewa ameweza kuonyesha ubora wake ulivyo. Hivyo unadhani sababu kubwa ambayo inapelekea kwamba kuto kukata tamaa licha ya kwamba anakaa benchi na bado anaweza kuonyesha ujuzi wao ni upi hasa?
Kutokana na maisha jinsi wanavyoishi, kwa sababu uongozi wa Yanga Afrika unalea wachezaji kama watoto wao, yani wanawalea kwa uadilifu na umakini zaidi na kuwapenda na kuwaridhisha jinsi maisha wanavyoishi. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kinafanya mchezaji mwenyewe ajiongeze baada ya taaluma ya kocha, afu naye mwenyewe vile vile anajiongeza. Kwa hiyo hicho kinafanya kwamba wachezaji wa Yanga wanakuwa bora siku hadi siku. Na hata kama ikaa siku 5 au wiki bila mazoezi au bila mechi, lakini siku ya kuingia wanakuwa vizuri. Kutokana na malezi jinsi wanavyolelewa klabu.
Tuzungumzia Mzize ambaye kwa sasa anafahamika kama Walidi.
Alitokea katika underdog ya Dar Young Africans, lakini kwa sasa ndo amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wana ubora zaidi katika timu ya Young Africans, licha ya kwamba wapo wengine ubora zaidi, lakini kwa uwezo wake ambao alioanza nao mpaka sasa ni tofauti. Kila siku inavyozidi kuongezeka ndipo ujuzi wake unavyozidi kuongezeka. Kwako wewe unamzungumziaje mchezaji huyu?
Waridi au Mzize ni kwamba yeye ametoka kwao Iringa akiwa ni mchezaji tu wa mitaani na ni mwendesha bodaboda, lakini mpaka hivi sasa kazi ya bodaboda ameshasahau. Sasa hivi ameshaona kwamba kazi ya mpira ndio kazi yake na ambayo itamletea mabadiliko ya maisha yake, na anajitahidi siku hadi siku anazidi kupanda juu. Kwa hiyo juhudi na uwezo aliokuwa nao inamfanya kwamba awe juu na bado.